Tukakuwa tusikuwe General Kiguoya. Tukamaliza tumeambiwa Mungu anafurahia na matendo ambayo tunaitenda. Si ni kweli? So we have something, usitoke kanisa bila kitu. Nataka tufanye jambo fulani. I want us to have a topic yenye nilianzia wiki mbili zilizopita, submission. Submission. Tell your neighbor submission.
Submission.
Into brackets unaweza andika sonship. Na tulisema ya kwamba wakati ambapo we are talking about submission ni wakati ambapo tunakubali, tunaiweka mapenzi yetu kando, tunakubalisha mtu mwingine ambaye akana usukani juu yetu atutawale. Ama ni wakati ambapo mawazo yako, moyo wako, kile ambacho we wafikiria watamani, ama kile ambacho unafikiria uko na nguvu ya kukitenda, lakini kunapewa na kitu ambacho kiko na mamlaka juu yako, na unakubali kuenenda katika ile mamlaka iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikatoa mfano mzuri, tukasema katika nchi yetu ya Kenya tuna rais ambaye ulimchagua ama pengine hukumchagua, na akaleta mambo mingi, akasema ya kwamba tulipe the housing levy ambao wameajiriwa na serikali. Ingine tukaletewa hadithi ya SHA, na ikawa kila mmoja mzazi lazima aandikishe watoto wake na pia na familia. Tukatolewa katika NHIF tukawekwa katika SHA. Kwa njia moja ama jingine, unaweza kosa na kusema ya kwamba mimi sipendi, lakini ili ya kwamba ujinufaishe we pamoja na familia yako, unasema ya kwamba lazima ile matamanio yako ama upendo wako ambao we uko nao usalimishe kwa mamlaka iliyo juu yako. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Na tukazungumza, nikaanza kuleta na nikasema ya kwamba katika Ukristo mahali pa kwanza ambako tunajipeana ama mtu wa kwanza ambaye tunajipeana kwake ni Roho Mtakatifu. Ambie na jirani yako Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Tell your neighbor, neighbor, there is a lot of submission we are supposed to give to.
Neighbor, there are lots of submissions that are
I'm not hearing you speaking to your neighbor. Speak to a better neighbor. Tell a neighbor, neighbor, there are many submissions you are supposed to give into.
Neighbor, there are many submissions you're supposed to give you.
But as a Christian, the first submission is to the Holy Spirit.
The first submission is to the Holy Spirit.
Praise the name of the living God. And that is why tutasoma katika Yohana 14 mstari wa 26. Nikubalishe leo tupeane two basics, tutaendelea hapo pengine Jumapili ijayo. Yohana 14, John chapter number 14, verse number 26. You can start from verse number 24. Biblia inasema ya kwamba mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu, nalo neno nalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka ama aliyenituma. Haya ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini yupo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha nyote na kuwakumbusha nyote niliyowaambia. But the Helper and the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, He will teach you all things and bring you to remembrance of all things that I said to you. Kwa hivyo number one, tukipata mstari wa hapo juu ukitueleza mstari wa 24, kitu ya kwanza ambayo tunastahili kuelewa, hata Yesu mwenyewe hakuja kufanya kulingana na mapenzi yake. Praise the name of the living God. Yesu mwenyewe hakufanya kulingana na mapenzi yake. Anasema ya kwamba yale ninayowaambia ama yale ambayo ninawafunza si kulingana na mimi mwenyewe, bali kile ambacho ninayowaeleza ni kwa sababu ya kile ambacho niliambiwa na babangu. So the first understanding as a Christian that you must understand, that if you are lesser than Jesus Christ, if you understand the authority of God, Jesus himself gave himself to God the Father. Praise the name of the living God. Tell your neighbor, neighbor, there is always an authority above you.
There is always an authority above you.
No matter what happens. In a family, there is always the father who is the authority. In a church, there is always the pastor who is in authority. In a county, we have the governor who is in authority. But above anybody in authority, there is a person who is authority. There is a person who has an authority above him. Number two, ninaambianga watu, usiwahi fuata mchungaji yeyote ambaye hujui baba wake wa kiroho ni nani. Angalia jirani, mwambie jirani, usiwahi fuata mtu,
Usiwahi fuata mtu.
hata usiwahi sometimes sikiza mtu.
Hata usiwahi sometimes sikiza mtu.
Kwa nini tunaongea kama tunahisi njaa? Mwambie usiwahi sikiza mtu ambaye anakuambia haogopi chochote
Usiwahi sikiza mtu ambaye anakuambia haogopi
ama hasikizi mtu yeyote.
ama hasikizi mtu yeyote.
Hata mimi kama mchungaji, I have an authority to show you the authority that I follow. There is someone who checks on how I preach. There is someone who checks on the message I give. There is someone in authority who calls and says, can you give me the report of how things are going? I have someone who checks me. Ask your neighbor, who checks you?
Who checks you?
Na akuambie, hata kumwacha hivyo. Muulize vizuri, wewe, who is the authority above you?
Who is the authority above you?
Lazima tuelewe, Yesu mwana wa Mungu anawaambia wanafunzi wake, mimi nitaondoka, lakini nataka mfahamu jambo moja, yale ambayo nimewafunza na nikawaeleza hayakutoka na jinsi ama maneno yangu kivyangu wala mapenzi yangu kivyangu, bali ilitoka na Mungu Baba ambaye alinituma. Kumbuka katika kitabu cha Mathayo anasema ya kwamba Baba, kama kuna uwezekano uniondolee hiki kikombe ambacho ni kizito ama chungu kwangu, lakini Baba, wacha mapenzi yako yatimize. Jina la Bwana na lipewe sifa. Hata sisi manyumbani kwetu, ninaweza kuwa niko na mamlaka kwa nyumba yangu, lakini nikiwatembelea wazazi wangu, kama naingianga kwangu saa 7 za usiku ama saa 5 za usiku, nikienda kwa wazazi wangu siwezi ingia saa 5. Sababu ni nini? Kwa sababu nimeingia kwenye mamlaka mengine. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza about submission ni ati lazima kuwe na mamlaka juu yako. Na kitu cha kwanza ambacho Yesu anatuambia, nitamtuma msaidizi as a helper. Nisikize na unisikize vizuri.
Many times we don't make the correct decisions, we don't do things correctly. It is because we are depending on our own. We are not submitted to the Holy Spirit. Mambo mengi unataka kujiongoza kwa sababu uko na maarifa. Niĩ nĩ ndũrĩte thĩ ĩno mĩaka mĩingĩ mũno, gũtirĩ kĩndũ mũngĩnjiguithia. Niĩ gũtirĩ nyina Nyambura ũtũraga gũkũ mĩaka yakwa na ya Maina rĩ, nĩ mĩingĩ mũno na twĩna kana ndingĩmũigua. Hello? Sijui kama tunaelewana. Tell your neighbor, neighbor, you must submit.
You must submit.
Praise the name of the living God. Jesus is saying, I have sent the helper to Madam Harriet as a helper. But mambo yakienda vibaya, unapata mtu anauliza, unajua sometimes, nilisema sometimes tunauliza shetani nini? But then shetani times time inakuwaga off. Madam Harriet sometimes tukifanya vitu zingine shetani anakuwa. Unajua kuna watu hata shetani ashidiani na wao kwa sababu hawawezi sikia, anajua huyu hata siwezi msumbua huyo. Huyo hata asikiangi. Hata hajaimuuliza Mungu venye anataka na maisha yake. Hello? Ambia hiyo mwingine, sometimes wachana na shetani. Shetani sometimes anakuwa off. Umwambie vizuri. Unajua kuna time hata Mungu anaita shetani amuuliza. Na shetani leo ulienda ukaonyesha mama Harriet. Mimi hata hiyo kesi sikuwa, mimi sikuwa. Sababu ni gani? You depended on what you think you know as a Christian, but you have lacked to submit to who God has given you authority over. Hello? Nauliza jirani yako, unapovaa mavazi unaombaga? Yeah, I do. Kanakaa surprising. Inakaa surprising, si ndio kweli? Eh? Ugikira nguo ni ũhoyaga Ngai? Wapi? Lakini mliniambia zenu hamjuagi, mnajuaga saa asubuhi.
Tulianza
Mlibadilisha? Ah, kwa teacher Shama hajabadilisha. Unasikia venye kwanza ananiambia vizuri bado sijabadilisha. Eh? Kuna kitu imechange ama bado ni saa asubuhi? Eh? Mama Lewis, ni saa asubuhi bado? Eh? Praise the name of the living God.
Amen.
There are sometimes we need to guard the dream. And that's what tulisema ya kwamba unapoamka asubuhi, kitu cha kwanza unaomba Mungu, naomba ukaniongoze na unilinde. Let me walk. Zaburi. Can we read Zaburi 91? Oh my God. Tell your neighbor, neighbor, you must have an authority over you. You must have an authority over you.
You must have an authority over you.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, neighbor, who is your authority?
Neighbor, who is your authority?
Kana wewe niwe wĩtongoragia. Biblia inasema ya kwamba aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Ambia rafiki yako, my friend, Mungu hawezi kuwa ngome lako.
My friend, Mungu hawezi kuwa ngome lako.
Mwambie vizuri tafadhali, na hawezi kuwa ngome lako na kimbilio lako
Hawezi kuwa ngome lako na kimbilio lako if you are not under his shadow.
if you are not under his shadow. Praise the name of the living God.
Amen.
Lazima tukuje tuelewe, as sometimes as we are making some declaration, you have to understand what positions are you calling God from. Usifunge bao na uko offside na unasherehekea. And that is what he's saying, I will lay under the shadows of my Father, and I will say, the Lord is my refuge and my fortress. What position are you? Praise the name of the living God. Some of us are saying God is not helping them, but the reason is you are depending on your own energy and power. You're forgetting God sent you a helper to help you. The Bible says, I gave you as a helper and an advocate. Mungu atakaye kutetea. Some of us unatumia ujasiri wako kujitetea. The first submission is we need to understand who leads you.
Matthew chapter number 4, the Bible says, according from verse chapter 3, ukisoma itakwambia, and the Bible says, and when John the Baptist came to baptize Jesus, the Holy Spirit came in a significant of a dove. And the Bible says, and God said, this is my own son, listen ye to him. In chapter number 4, the Bible says, and the Holy Spirit led Jesus to the wilderness. The question is, who leads you? Tell a neighbor, neighbor, who leads you? Or whom do you follow? Ask your neighbor, whom do you follow? We have to understand it is possible you are born again, but you're still. I want us to get this question. Come that kuja ninyi wawili. Simama. Simama. In the kingdom of God, kuna watu wa aina mbili. And this is the trouble we are having with us as Christians. When our Father is telling us ya kwamba he is happy, God is happy when we do according to what he has empowered us or what he has installed to us to do, we can never do this if we don't have the leading of the Holy Ghost inside of us. Listen, it is possible to be in the same house of our Father, but all of us see the same house as a different picture. Kuna mtu kwao nyumbani, watoto wawili, kuna mtoto A na kuna mtoto B. Mtoto A anajua mamlaka ya babake nyumbani, mamlaka ya mamake nyumbani. Mtoto B kwake hati mamlaka, anaona kama ni kuteswa. Nikulisha na tarisha teswa kwa mushi. Twalie ima. Si kuna mtoto katika familia anaanza anakaa kama tari ngombo. Okay. Ti kwanyu, njewa kwanyu. Ni wathi he kundu mwana abihivaga tari ngombo kwao. Ai. Haya. Ni wathi kwa mundu mwana ona indo ciao tari ciothe tari ciake. O hau ni muĩ. What am I trying to say? When there is a complete submission of authority in the kingdom of God, you don't worry about where you find yourself. The reason is you understand you are a heir of that kingdom. Wewe ni mrithi ya huo ufalme. Kwa sababu mambo yote inatendeka katika hiyo ufalme, unafanya kulingana na uongozi ya mamlaka katika hiyo nyumba. Nataka kupeana mfano mzuri, lakini natafuta mfano mzuri mtaelewa. Na ndiposa nasema tuangalie hivi. Kuna mtoto miaka 30 lakini bado ana behave kama mtoto wa miaka 12. Eh? Ndio. Kwa sababu msemi kuna mama ako na miaka 50 lakini ana behave na msichana ako na miaka 30. Asha, si mlikubalie? Si ni kweli? Sawa. Ameolewa juzi lakini bado unampata akizungumza na wasichana wenye hawajaolewa. Hiyo haiwapendezi. Kuna mtu anakaa ni miaka 12 lakini ana behave kama mtu ako na miaka 30. Kuna watoto kama hao? Hello. Remember we said in the kingdom of God, it does not, the standards of God cannot be kept by age. Ni jinsi ambavyo unafahamu ufalme wa mbingu, jinsi unavyokaa. Is it not true? Bwana Yesu asifiwe. Is it not true? Huyu ni mkubwa lakini tabia zake ni za mtoto. No matter how old he is, hata mzazi wake hawezi mkubalisha ampe gari aendeshe kwa sababu atabehave kama nini? Sijui kama tunaelewana. Praise the Lord. Huyu ako na miaka kidogo sana, Lakini jinsi anavyo handle vitu za familia kwao, it is very different. The thing is about maturity factor. Amekubali kukua. But kukua kwake si ugumu, ni kwa sababu amekubali kuna mamlaka katika ufalme wa mbingu na lazima ya machue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Kuna urithi ambayo huyu mtoto anaweza pewa na ni mdogo kuliko huyu, lakini huyu amepewa kwa sababu amejifahamu katika ufalme. Niwapee scenario. Kuna mshirika anaweza kuja hivi, akuje juzi ama akuje hata a month ago, na wewe umekaa hapa kwa miaka 10. Huyu mtu ajue kile ambacho kimemleta na akakue mature spiritually. The fact remains atakuovertake tu. Si ni kweli? Atakuovertake tu. Because number one thing that most of us lack is to understand, I have to submit above every authority that is above me. Hebu ask your neighbor, neighbor, what can God trust you with today?
What can God trust you with today?
Mama Nyambura, what can God trust you with today? You can think that you are old. Na nikawaambia ukweli. Mimi naambiaga, si nawaambia tu ukweli. Sikia nimekuja pole pole. Si nawaambia tu ukweli. Kuna mtu tunajua hata kanisani you cannot invest on them. Kwa sababu najua hata kaa. Teacher Sharon, kuna mtu unajua kanisani hata kama ako na zili ya kufanya kazi unajua huyu mama Abi siwezi invest. Because submission yake haijaonekana, maturity yake bado haijaonekana. The greatest way to understand, nataka kuingia mahali pengine. Niingie tu, si ni ukweli? Bwana Yesu tuwapigie makofi. Biblia inasema ya kwamba katika Mwanzo 3, nakuja mahali nataka kutumia hekima kidogo, nigwetherera ati ũrĩa ngũthondeka rĩtwa, ũrĩa ngũthondeka rĩu ciugo ciume wega. Yaani tuongee mpaka katika nyumba, kuna baba, kuna mama. Ni ukweli. Biblia inasemaje? Waume wapendeni wake zenu kama jinsi Kristo alipenda kanisa, kwa sababu anajua shida ya waume ni kupenda. Si tuseme, tuendelee tu kusema Lakini wake akawaambia submit to your husband because anajua shida ni nini. So it is easy for a man when he decides to submit. And it is easy for a woman to love than to submit. Kwa nini nataka niimbe wimbo? Maana kwa nini kuimba wimbo? Because if it is easy for a woman to submit, God will not even have stated. Is it true? But he knew the most difficult thing for a woman to do is just to do it. Because love is not an issue with the woman. Praise the name of the living God. So, an authority, in order for a woman to have the blessings of the husband, it is because of the submissive factor. Shida ya wengi ni kama Wakristo, we don't have the benefits of God and the Holy Spirit is because we have not totally surrendered to the Holy Spirit. We are still leading ourselves. We have not yet received the benefits of the Holy Ghost because today there is someone who has never understood the giftings. The giftings of the Holy Ghost, there are too many. But today there is still a Christian who has not witnessed the giftings of the Holy Spirit just because of one reason: they have not submitted to the Holy Ghost. Matthew 6 verse number 10, thy kingdom come. Thy kingdom come is Jesus himself. But number two version of thy kingdom come is accepting the system of thy kingdom into our lives. Yes, I am born again and I have potential to do things, but because of the guidance and authority of the Holy Spirit, I cannot do some things. Leo Shiru nipate nisikie na hapa ameenda na akanisegenya na akasema, huyo mchungaji, mchungaji huyo ni kitu mbaya kabisa. Wewe kama mtu unastahili kufanya nini? Fanya, ongea tu venye ulikuwa unafanyaga, si unafanyaga. Wewe kama mtu ungefanya nini? Ulikuwa unafanyaga aje? Mwa venye mnajimaliza, mko shughuli mlikuwa mnanyamaza hivi. Nifanya basi. Wewe ungefanya nini tena shauri? Mtu akikusa hiyo wakati si sahihi, hiyo wakati. Madam Harriet, wewe ungeambia tu nakuachia Mungu, si kweli? Hiyo wakati ulikuwa na wewe ungemwachia Mungu. Hadi hiyo wakati. Si tungetafutana na yeye. Is it not true? Unamtafuta kwa simu. Nasikia ulifanya hivi. But what happens? Even today you have the capability of doing the same. But you, because you have the guidance of the Holy Spirit to understand, you cannot reign accordance to yourself. You have to reign accordance to the submission of the Holy Spirit. Praise the name of the living God. Tell your neighbor, neighbor, I know you got potential, but you cannot exercise all the potentiality you have.
But you cannot exercise all the potentiality you have.
Tell your neighbor, neighbor. Point number one.
Point number one.
In order for a Christian to manifest, in order for a Christian to manifest what God has instilled in their life, in order for a Christian to manifest of what God has instilled into their lives, they must submit to the Holy